Every day, every day, every day. Kangombanisha bro, kangombanisha. I have like seven friends there.
You can just name them.
Kwani kuna nini? Akanambia we are traveling to Arusha. Arusha? Nakaa kwetu.
Unaanzaje sasa?
Naanzaje? Ki 40 fulani, yani ki 45. Asa mimi nachukia. Trust issues kwa upande mi nina trust issues na ulimwengu. Ila sina trust issues na the person ambaye I'll be dating. Like if kama nimeamua I'm dating this one, I trust him. Ila sasa huku wengine mtanisamee.
Sasa sikutegemea kama ukiwa na shida na vitu kama hivyo.
Ah, yani kwa nini ujiandae kwa shida tu, yani ujiandae eti mimi hapa ninaweka hapa ili siku nikipata shida. That's not how life is. Sasa kulikuwa tuna hizi test one sessions na nilikuwa na mtihani saa 9. And then ilikuwa around saa 3 hivi nikaangalia simu yangu nikagundua nilikuwa na missed call kuanzia jana yake. So nikampigia like, "Hi bro, nimekuta missed call, kuna nini?" And he was like, "Are you free today?" Nikamwambia, "It depends."
Okay, what's up, Certified? It's about Congressman, and welcome to Certified Talk Podcast. Ni episode ya sita kabisa. I feel blessed kwa kuwaletea episode hii na shout kwa wote ambao wamekuwa wakicomment, walikuwa wakisubscribe, wakishare my last episode ambayo niliachia. Na wewe ambao hujaangalia the last episode, yo, if you don't know, you must know. You must go and tune into the last episode which I did. But also, siku ya leo bana naletea topic ambayo mimi binafsi ni kama napenda, ni kama nifuatilia for quite some time, na ni mtu ambaye umemuita hapa, I'm pretty sure anajua hii vizuri kabisa, yani mpaka nimewaletea hapa amekaa, yo, in me later. Today we talk about unfiltered stories about fashion, beauty, modeling, wale wazee wa kudrip, wale wazee wa kama pozi wa nini. Tunaongelea vitu vyote hapa, utajua events zote ambazo zimetokea zili happen in the fashion, but also utajua impact yake, but also utajua impact yake, lakini vile vile utajua jinsi hizi brands za nguo ambazo zimekuwa zikitokea sasa hivi zina impact gani kwa vijana, zina profit gani kwa vijana. Wewe ambaye umeanza utajua how art can, how fashion au model can be a creative thing na ika attract kubwa. Yaani mpaka nimekuelezea mpaka hapo bado unataka kuondoka, yo, stick with me episode ya sita.
Safi, mambo?
Uko poa?
Niko poa.
How you doing?
Great.
How you feeling?
Happy.
Welcome to the podcast.
Hmm?
Welcome to the podcast.
I'm here. Thank you.
I got a quick question for you. Tell me three things that can describe your mood right now.
So you don't really want to know who I am?
Now, I was going to get, I was going to there.
Serious. Seriously, Going straight to the questions without knowing who I am. That's not fair.
Okay, who are you?
I know hajani introduced, but guys, my name is Elizabeth Salamba, a fashion model, a student, influencer in the cookings, a future multimillionaire.
Yo, you're a future millionaire.
Malt.
Malt. You said you do cooking.
An influencer in the cookings. Sijasema mapishi mimi sitaki.
Ah, okay. I thought you're doing that.
Yeah.
So, what's back to the question? Your three moods, three things that can explain your mood right now.
Yani like if you see those things, I'm in a certain mood.
Yeah.
Okay. If I don't speak, I'm mad. Like I'm just na hasira. If I laugh, like I laugh my kicheko, the loud one, I'm comfortable. And if kama tu nisemaje, like nikiwa ninaongea, doesn't mean kwamba I'm happy or sad, lakini hiyo tu ni kawaida, like at least I can communicate na nini. Yeah.
Okay. Na kitu ambacho kinaweza, yani vitu vitatu ambavyo vinaelezea mood yako kwa sasa hivi hapo. Unaweza ukaidescribe kwa haraka haraka.
I think niko kawaida, not happy, not sad. Yeah.
Not happy, not sad. What?
Just existing.
Just existing.
Yeah.
Yo, that's weird though. Okay. I want to tell me, how do you think social medias has impact beauty and modeling? The impact of social medias.
I think the impact of social media ni kama imerahisisha kwa sababu back then ilikuwa labda if you have a talent mpaka labda gazeti ndo likuspot au labda yule mtu ambaye a client mwenyewe akuone ndo akuweze kukufanyaje Kukupatia kazi au kama ni agency ndio ikuchukue. Lakini nowadays it's different, like mtu tu anaingia TikTok, ana post venye anatembea, video mbili tatu, anakuwa casted, anaenda international. So I think social media imerahisisha kwamba inakuwa ni rahisi kuinteract na wale watu ambao sisi tunataka watuone. Yeah.
I can see that your social media, your account, you're using your account well. Yaani posti zako mtu akiona zinajielezea. So According to your answer, umesema kwamba inasaidia, inaonekana hata kwenye social media zako.
You.
Yaani mtu akiona kwenye social media zako akiingia anaona kabisa, okay, I can work with her.
Yeah, it's helping. Unakuta tu mtu kama anahitaji mtu kumfanyia kazi yake, labda ni design or what, you just come into your DM, mnaongea, mnaonana, meetings ya kwanza, ya pili, you work. So it's rahisi.
Okay, nimeona umefanya movie. A movie, a recently movie. I haven't seen it yet, but
It's not out yet.
It's not out.
Yeah, that was just a trailer.
But Okay, it was a trailer.
Yeah.
What's the experience behind it? I want you to tell me first who connected you in that deal? Because I haven't, sijai kukuona kwenye upande wa kuigiza. Sijai kukuona kwenye upande wa kuigiza. Kwa hiyo hiyo siku kwanza umepost, I was like, okay, now this is something. Alafu pia nataka unielezee experience yake, character yako vile vile. Yes.
Okay, so the experience is totally fine. Kwanza umeniuliza like who connected me.
Yes.
Guys, I recommend having good friends. Kwa sababu most of the opportunities I've been getting zimetoka from my friends, including that one. I remember my friend Noela, do you know her?
No, Noela.
Yes, I have this friend anaitwa Noela.
I don't know.
She was one of the characters, for real.
Okay. Shout out to Noela, by the way.
Yeye alikuwa ni one of the characters. And then she was like, kwanza naomba ujue kwenye ile movie mimi sikuwa na character wala sikuwa najulikana na director wala anyone. But she was just like, "Girl, kuna hii nafasi. Do you have time?" Nikamwambia, "It depends. Kwani kuna nini?" Akanambia, "We are traveling to Arusha." Nakaa kwetu. Arusha?
Unaanzaje sasa?
Naanzaje? Tunaenda kufanya nini? Anasema it's a very good opportunity. Yani hata kama usipopata nafasi, you can get to see like what is really going on. Au hata kama usipopata kazi leo, it means at least uko karibu na directors, utafanya kazi next time.
Inakufungulia milango mingine.
And I was like, okay, so it's time for me to ask for permission. Kaenda kwa wazazi. So ikabidi nidanganye, niseme like it's a tour.
Ile imesaidia. Sometimes unaweza kudanganya fresh tu.
Nikamwambia, so mom, we are having this tour, tunaenda to Arusha, blah blah blah. My mom was like, "Mbona imekuwa ghafla?" And I was like, "Nimeipata ghafla, nifanyaje?" So she trusted me, akaniambia sawa, tunaenda. Kwa nilivyoenda kule ndo bahati nzuri nilivyoonekana and they're like, okay, huyu hapa anaweza akakaa kwenye character fulani, ndipo nilipopatiwa character. Yani baada ya kwamba wananiona, sio kwamba walikuwa wanajua if I exist. So that's very good. Then character yangu mimi mle ndani naitwa Sepi. Sepi ni rafiki chawa, like
Mbea, mbea. Mtu fulani
Yes, mbea, yani kwenye wale ile movie na main characters wawili, upande wa kwanza na wa pili. Sasa wale ni wa kiume, si ndio? Then kila mtu ana mke wake. Sasa mke wa main character upande wa pili ana rafiki. Sasa urafiki ndo mimi. Mi kazi yangu kwenda kumwambia like, "I've seen your husband somewhere." Au ananituma like, nenda kama Yes.
Unafikisha taarifa.
And sometimes hadi ananiambia like the husband alikuwa ana huyu assistant, eh?
Kishada.
Kwa mimi hadi naenda kwa yule assistant wa mume wake.
Oh, yeah, I know what I
Mbona siku hizi hivi? Then akinipatia anarudisha huku. So yeah, I enjoyed. I enjoyed. It was a very good character.
Yeah, kwa wale ambao hawajaiangalia inatoka lini kwanza?
Nadhani itatangazwa kwa sasa hivi, tuangalie tu trailers. Tuendelee kuenjoy.
Kuna kipande nilikuona kuna ile Sija kuna ile Kuna post yako?
Acha uongo. Sijaonekana. Ah, the pictures.
Hujaonekana? Yeah.
Sasa zile si ni behind the scenes.
Ah, okay.
Lakini kwenye ile official trailer sijaonekana, lakini haimaanishi kwamba siko kwenye movie. Nipo.
Upo.
Nipo.
Ah, na I saw you kwenye billboards.
You're the star right here.
Nilikuwa nikopo, I guess nilikuwa Makumbusho and ile picture for the first time uliweka Insta story. I was like, ah, nikaipita tu nikasema mbona kama huyu sio yeye.
So yeah, I look very different there, and it's okay.
Ehe, yeah, for real. Sasa sikio nimepita nikaiona ile bango la Yas pale nikasema, mbona kama ndo yes.
That's me.
Yeah, tell me a story behind it.
As always, mimi kazi zangu zote kubwa zina risk behind.
Nilikuwa naenda hapo. That was the question though.
Mimi mpaka sasa hivi sijai kufanya kazi ambayo imenyoka hivi. Ah, yani lazima tu ni compromise kitu. So that day nilikuwa nimekaa nyumbani, nilikuwa nasoma for my test one. Unajua mimi I'm still a student, eh?
Yeah.
Sasa kulikuwa tuna hizi test one sessions na nilikuwa na mtihani saa 9.
And then ilikuwa around saa 3 hivi, nikaangalia simu yangu nikagundua nilikuwa na missed call kuanzia jana yake. So nikampigia like, "Hi bro, nimekuta missed call, kuna nini?" And he was like, "Are you free today?" Nikamwambia, "It depends. Kuna nini?" And he was like, "Okay, you are casted, blah blah blah, 1 2 3, and the shoot is today." Nikamwambia, "Leo ya saa ngapi?" Saa 6. Nina mtihani saa ngapi? Saa 9. Saa 9 mchana.
Saa 6 na saa 9 hiyo.
And I was like, sasa mahesabu yangu ya kibinadamu was like, naenda saa 6 na shoot by saa 7, saa 8 nimemaliza, saa 4:30 nachomoka.
Unachomoka.
Wewe ulisikia wapi?
Uliona wapi?
Nimefika kule, yani sijui mpaka inafika hiyo saa 9 kwanza. Yani ule muda wa mtihani bado sijaanza kufanya chochote. Ko nimepaka tu makeup, like tunasubiria sijui nani afike, nani afike.
You missed your exam.
I missed it and it's okay.
Yo.
So Ana ilikuwa just a Test one.
Ilikuwa ni final, ilikuwa ni ile a test.
Na ndio maana nilivyorudi ilikuwa rahisi kuifanyaje, kutafutia special. So yeah. Nikaenda, then tulifanya 4 hours. Nakumbuka nitoka pale saa 4 usiku. Akati mimi nilikuwa nimefikiri tutamaliza by saa 8. But it's okay kwa sababu mwisho wa siku Very worth it.
It's worth it. Yeah, Worth it.
I don't even regret.
Yeah, hata mimi mwenyewe nisinge regret. Actually, sacrifice ni kitu ambacho watu wengi wanakiongelea. Yaani kwenye mafanikio you have to sacrifice. Mimi mwenyewe mtu ambaye na sacrifice vitu vingi sana.
Au hujanishinda.
Ah.
What? Sacrificing.
Yo, kuna siku nilikuwa umepost ukasema ulikuwa una classes sijui ukaenda kwenye the workshop thing.
That one, it was another exam.
Yo.
Like tena yenyewe ilikuwa ni, can you believe?
Yo.
Can you believe? Like nilikuwa na mtihani saa 8 and the workshop is inaanza saa 2 mpaka saa 10.
Ilikuwaje?
And I was like, nitaenda workshop, nitatoka saa 7, saa 8 nitaingia mtihani, and I did it. Na to the matter of fact, yes, I got an A.
Kapita ukaua. I can imagine.
I know this was unnecessary, lakini ni
I was about to tell you, like, imagine kuna mtu ambaye anaingia class, ana attend classes.
Ah, it's okay, hatufanani uwezo.
Nah.
Mi mwenyewe sio kwamba I'm that kipanga, ni venye tu si it was on my side.
No, that's not okay. Una akili.
Uh-uh, not that much. Kawaida tu.
Okay. Kwa ni the experience of Yas, did you get connections, models?
Obvious. Yas is a very big brand, like yeah. Tumo, yani naamini vitu nyingi zinakuja na ni kwa sababu yote nilionekana kwenye ile billboard moja. So yeah, siwezi nikaongelea sana kwa sababu they're still coming. So yeah. Mkiziona nitakukumbusha like, unakumbuka siku ile kuna kitu inakuja, ndo hii.
Okay. How can you balance your studies and what you love, what you're doing?
And what I'm doing.
Yes.
It's very hard. As I said, yani mara nyingi inatokeaga like you really have to choose one side. Na yeah, mostly kwa bahati mbaya na choose kazi. Sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu
Haijai kuaffect labda hicho kitu labda ikakurudisha nyuma kwenye labda ukafeli na nini vitu kama hivyo?
Kuniaffect? Kimasomo? Huko sijafika.
Kabisa.
Bado. Na this is my final semester, kwa sijui kama nitafika.
I pray umalize.
Yeah.
Okay, kwenye kazi zako ulizozifanya hizo, tunaanza kuanzia kwenye movies, kwenye hizo deals ambazo umezipata hapa katikati.
It's a movie, bro.
It's a movie, yeah.
Yaani unavyosema movies as if my Netflix.
I'm manifesting.
I think amen.
Okay, movie, the Yas deal na some other brands ambazo umezifanyia kazi. I want to tell me kuna kazi yote ambayo ushai kuambiwa change something about yourself ili uweze kufit kwenye hicho kitu?
Challenge kubwa mimi na kazi za watu ni kwenye upande wa makeup.
You don't like makeups?
I don't like makeups.
Yo.
Afu I don't look beautiful in makeups. I know that one, I know. Kwa sababu yani sijui naonekanaje.
Nah, nah, you just look great.
Kwanza I look old. I look great in person.
Yes.
Yani kawaida. Lakini nikiweka, yani naonekana ka kifoti fulani, yani ki 45.
Kama mzee.
Sasa hiyo nachukia. Lakini sasa kazi nyingi ili zifanyike, mtu anataka kazi yake mtu amefanyiwa makeup. Na the worst part ambayo inanifanya nichukie makeup ni kwa sababu ukiwa unapaka, they have to shave this, yani wanazipunguza. Sasa mimi sipendi, like napenda za kwangu ziwe kubwa.
Wanazipunguza.
So yeah, kubadilika sana sana, what else? Na I think hizo nyingine tu ni kawaida.
Na any comment ambayo ushaipokea labda kwa mtu ikasema da, hii comment, yani it was a negative one, ambayo ime stick mpaka leo?
A negative one Imestick?
Yes.
Hapana, bado.
Kabisa.
Unaweza kuta zipo, lakini kwangu it wasn't that deep.
Or take it serious like.
Yes, I don't take things deep at all.
Okay, I like that.
Thank you.
Miss Grand is it's what's happening right now.
Trending.
Trending right now. I want to talk about it a little bit. Kwa Kwanza contestants gani ambao, yani mtu mshiriki gani ambao unampenda sana, ambao unamfuatilia pale?
Tangombanisha, bro. Tangombanisha. I have like seven friends there.
You can just name them. Wanakaa wote hapo.
They're all doing great. Nah, they're all doing great. Yani as long as ameshinda the ile wanasema audition, it means wako vizuri. So mpaka sasa hivi sijui mshindi, sijui nani atakuwa pili. I'm just hoping for the best. Whoever wins, wins.
Kuna mtu ambaye ashakwambia, "Eliza, you fit hapo. Uone kama uingie."
Every day, every day, every day. Kwanza mimi kwetu utasikia Misi. Mi kwetu naitwa Misi. Hawajui the struggle, hawajui.
The struggle behind. That's a hard part.
So yeah, watu wanakuwa tu wanasema like you really, kwanza mwenyewe growing up I was like, "I want to be Miss Tanzania." Mtu akiuliza unataka kuwa nani, nilikuwa najua kuwa Miss Tanzania ni career. So ile udogoni, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Mkiwa mkubwa nataka kuwa Miss Tanzania. Hujui hata what that is. Lakini nimekuwa and I feel like pageancy is not something that I like and it's okay because I love other things.
Kwa hiyo are you thinking maybe Yeah, mbeleni huko.
of doing that? I might do it for fun, lakini sidhani kama ni leo kesho. Ngoja kwanza nitajaribu nikishakuwa mkubwa kidogo.
Ungepewa chance ya kuwa judge kwenye Miss Grand, vitu gani ambavyo ungekuwa unaviangalia kwa haraka haraka, vitu vitatu?
Vitu vitatu.
Hata vitano, vitatu.
Vitatu. Sana sana ni confidence, alafu smartness, and then confidence, beauty itself, kwa sababu ile ni beauty competition. So yeah, japo ningeiweka namba 3 kwa sababu unajua beauty ni kubwa. So yeah, sana sana ni hiyo confidence, smartness and beauty.
Wako creative sana kwa sasa hivi nimeona.
Yeah, ile that competition is all about drama, like what do you get? Kwa nini wewe? Warembo ni pale kuna msichana mbaya? Hamna. They're all beautiful, they're all confident. Sasa ni nini kifanye kwamba ile title kupatia wewe? You have to be extra. You have to go beyond. Sasa huko kwenye beyond ndo tunaona vitu ambavyo we like, yeah.
Yeah, wanajitahidi sana. Mimi nime pass through their pages. Nimeona they are doing great. Yeah, about creativity actually. I was about to ask you kwamba mtu akikwambia modelling anajua kwamba ni perfect pic, perfect pose, doing brands, product tofauti tofauti, lakini modelling au beauty can be taken as a work of art. Mtu anaweza akatumia kuexpress what art au kuexpress kitu ambacho ana feel. A good example ni kama hiyo Miss Grand ambayo inaendelea sasa hivi, but also watu ambao wanafanya ambao mimi nimewafuatilia. Do you know Wisdom Kai?
I think
Yeah, ni mtu ambaye anafanya fashion lakini anai portray in a very creative way.
Different way.
Yeah. How do you, in your experience, I want you to tell me, what do you think makes fashion more memorable, more than that's just a visual thing? Kitu gani ambacho kinafanya more memorable kwenye fashion au kwenye beauty?
When you say memorable, you mean something that stays, si ndio, kwa muda mrefu. I can say it's disciplined, consistency. Kwa sababu you can be a very good model, ila if you're not disciplined, it means utakuwa ni ngumu wewe kuishi na wale watu wengine au kukaa vizuri na clients, which means sisi we don't really care. Lakini pia consistency. Nitakazia hapo kwa sababu let's say you are a very good model, wewe una poses kali, yani mapozi yale international, lakini you don't post them, huoneshi popote, labda unapost kwa mwaka mara moja, unasubiri tena 2027 mara moja, si tutakusahau. It doesn't matter how good you are. So consistency, show up every day, show up every day, every day, every day, whether it's perfect, whether it's not perfect, that's how you're going to be remembered.
I like that.
Yeah.
I like that. You told me your mom, you had to lie to your mom kwenda kushoot.
I hope she doesn't see this.
She does.
Ah, she don't really have to.
Are you gonna be grounded?
No.
I know, right?
Africa, bro.
Yeah. I was just about to ask you kwamba umemdanganya mama yako. Does they, yani hawakusupport kwenye kitu ambacho unakifanya maybe? Yani support yao ipoje kwenye kitu ambacho unakipenda?
They are supportive, ila kwa akili za haraka haraka. Kwa mfano about mimi, my parents, my family, my brothers, kila mtu, like kama nikifanya kazi na watumia kwenye group la familia, they all like, "Oh baby girl, you're doing great," hivyo. Sasa ile pale ilikuwa tofauti. Imagine it's something ambayo kwanza unamwambia ninaenda kambi kukaa na watu wengine ambao mama hawajui. Umeelewa?
Yeah, mom she's so strict.
Yes, she's so protected, which is okay.
Yeah, it's okay.
Hawajui. Aya, mimi mwenyewe sikuwa najua naenda kufanya nini. Angeniambia, "He, unaenda kufanya nini?" Sijui. As I told you, sikuwa na character, Sikuwa na chochote, nilikuwa yani kule nilikuwa sijulikani. So yani ingekuwa ni ngumu kumwambia direct kwamba mama, mimi naenda tu kujaribu, labda naweza, obvious angesema hapana, that's not that worthy.
African parents.
So I really had to say that, lakini sipendelei nikiwadanganya. I really prefer just being honest kwa sababu tushakuwa wakubwa.
Being honest. Na hajaona, hajui chochote what happened?
Yes, I think ikitoka ndo nitamwambia. Actually, my mom sio mtu wa media sana, kwa hiyo ndo maana inakuwa enda rahisi mimi kufanya whatever I'm doing. Yeah.
Fresh tu, hata hawezi, hana huo muda wa kuingia kwenye social medias na nini.
Her favorite social media is Facebook. Na mimi situmii Facebook.
Imagine Facebook.
Yeah, kwa kama kuna mtu kuna siku atamwambia like, "Hii ndo page ya mtoto wako."
Hajui.
I'm banned.
Hajui hata hamna mtu ambaye ashai kumwonyesha maybe the deal that you did, the yes deal.
That one, ehe, hiyo ndo nilikuwa nimesahau. Kuna siku I was just sitting, nikapokea simu ya mamangu and she was like, "Hey, nimekuona kwenye TV," and I was like, "Yep, that's me."
That's me. She must be proud.
Yeah, akaniambia like, "Nimekuona. Ilikuwaje?" Nikamwelezea ilivyokuwa, akaniambia hongera. Akaniambia, "Eh, sala zinasaidia." And I was like, "Ndio mama, keep on praying." Yeah.
Okay. Mi binafsi Eliza nimekujua a way back. I think it was 20 20 20 25, no, 2016, no, 2020. I guess 2020.
Nilikuwa nataka nikuone ukidanganya 15.
Imagine 2020. And mi binafsi kipindi kile nilivyokuwa nakuona nilikuwa sioni kama uko interested na fashion. That's true. But boom, I came across your page and I was like, "Who's Eliza?" Lakini and she's doing this.
Yeah, tena by the time tunajuana hata sijui kama nilikuwa na Instagram.
Yeah, nilikuDM ukaniambia, "Who are you?" I was like, "Yo, unikumbuki?" Nikakwambia Colin. And the next time kaja nikakuDM ukaniuliza tena, "Who are you?"
Oh, I'm sorry. Sikuwa na Instagram back then. Alafu tulikuwaga tunatumia na WhatsApp, si ndio?
Yes.
Then nikaja sijui nikabadilisha namba. I don't know what happened. Afu uwezi, honestly, huwezi ukakumbuka each and every person ambaye umekuwa na contact nao.
That's true.
So it's okay. Lakini we are here, so we are still doing great.
Yeah, I want to know who inspired you. Kwa sababu mimi sijai kukuona kwenye fashion na nini, but
Who inspired me to do fashion? My free will. My free will inasaidia sana. Sio fashion peke yake, like mimi nafanya vitu vingi ambavyo I just wake up and I wanna do this. Na hata ukiamka kesho ukanikuta mimi sio model tena, which is very possible, usishangae, hiyo tu ni free will yangu imeniambia kwamba you need to do something else. Yeah. So niliona nina muda, nilipata nafasi ambako yani like I can do this na muda bado unaniruhusu, then nina watu kwa sababu I had my friends were doing modeling and I was like, kwani nisiende nao huko kwenye training, kwa nini nisi get to know like how is going na vitu kama hivyo. Pia I can say my family imechangia sana mimi kuwa model sasa, kwa sababu yani ile tu akikuona, "Hey, model wetu And I be like, "Eh, model wa familia."
Una kamwili fulani hivi unajua afu unafaa zinakuwa nyingi.
So I was like, let me just do it, why not? Yeah.
Okay. Kwa na mtu ambaye maybe mtu ambaye yuko kwenye spotlight ambaye ameku you're looking up to.
I'm looking up to. Okay, kusema looking up to inakuwa na utata, ila ninapenda wanachokifanya. I'm not looking up to someone.
Yo.
I just being me, ila ninavutiwa na hatua alizozipiga. I do love Flaviana. I do love Miriam Odemba. Yani watu kama ambao unaona wametoka mbali with this industry, toka wako wadogo mpaka wako wakubwa, they're doing the same thing, wanafanya vitu vikubwa. So yeah, that's nice.
Unadhani hizi event ambazo zinafanyika, Miss Grand, Miss Tanzania na event zingine za mamisis au za modeling, yes. Kuna namna ambavyo mimi naona ukiwa hapa Bongo umeshinda, tunakujua kwamba umeshinda ni fulani. Let's say wewe ni Eliza umeshinda Miss Tanzania, then after that boom, hatukuoni, hatukusikii
Na kama hivyo. Nadhani ni kile ambacho kile push back.
Whoever ambaye unadhani amechukua hiyo title au labda ni model anayefanya vizuri Tanzania, nguvu zake yeye peke yake hazitoshi kumpeleka international. Like hizo vitu obvious inahitaji pesa nyingi, inahitaji connection kubwa, which mtu kama mtu hawezi kuwa nayo mwenyewe. Kwa kitu kinachotokea ni kwamba anayempatia hiyo title ahakikishe kwamba anamfikisha huko mbele, then at least akishamfikisha mahali huko ndo amwache asimame mwenyewe. Yani kwamba like kama tuseme labda Miss Tanzania, okay, umempatia mtu title ya Miss Tanzania, Then umempeleka labda Miss World, hajashinda, lakini sasa yani akikosa ile title ya kuchukua Miss World, ile ushindi, akirudi nyumbani sio kwamba ndo imeisha, yani endelea kumpush, mconnect pia sehemu nyingine tofauti tofauti. By doing so nadhani itakuwa rahisi kuliko kumwacha tu labda huyu model anafanya vizuri, then mnaanza kumwambia, "Mbona uende Paris? Anafikaje Paris? Anamjua nani Paris?"
Yeah, sure.
So yeah.
Okay. Hata support via, we need to support each other.
Not each other, like the system really needs to support us.
The system. Okay.
Yeah.
Yeah, wewe kila mtu ana identity. I mean, kila mmoja ana identity, you know? Kuna mtu akiona, let's say, Flaviana Matata ana kitu fulani ambacho huwaga anacho yeye. Umeona? Do you have that? Do you have your own identity?
I don't know.
That can be your style, how you wear.
Maybe hapa naweza nikasema like simplicity. Simplicity is my identity. Like, I'm always simple. I hate complicating stuff. Yani kabisa.
I oh, wait, sorry, You don't prefer makeups?
From the way I wear. Huh?
You don't prefer makeups. You like simple things.
Yes, I love, unaona kama I don't do my nails. So kwamba kufanya kucha ni vibaya. I just feel okay without them. Lashes. So kwamba ni mbaya, ni rembo na watu wanapendeza. Ila that's my identity. That's who I feel. Yani nikiwa hivi ndo najisikia kwamba this is Elizabeth. So simplicity and kinda naturality, yes.
Natural. Well, Vitu fulani simple simple.
Yeah.
Even today, you're just simple, but you look
I'm always simple and this is, I like me this way.
Okay.
Yeah.
Kwenye vitu vyako vyote ambavyo umeifanya, the first time you're stepping in the industry, kuna mtu yote ambaye ashakwambia kitu ambacho yani like kushauri na vitu kama hivyo, like stick kwenye hichi hapa kitu wakati unaanza kufanya modeling?
Okay, ushauri ni nyingi, zipo ambazo tunazifata, nyingine tuzifati, ila mostly wengi wanashauri consistency. As kwanza safari ni ngumu, so utachoka, utafanyaje? Sometimes it can be too much, sometimes it can be like hii ni nini, lakini you need to go anyways. Yani hivyo hivyo, just make sure kwamba hau step back, kwa sababu sometimes unajua kuna siku unaweza ukaamka be like, "Ah, sitaki tena hii kitu, mimi nitasoma kwa bidii, labda niwe mwalimu." And then kesho tena be like, modeling mbona kama naipenda? So hivyo kwa katika nyakati zote just make sure kwamba you are sticking there.
Consistency.
You're looking in consistency.
And creativity, I guess. For me, I could say
That's two different things.
Okay, as for me,
You said nilishauriwa, wewe ulishauriwa.
Okay.
Wewe ndio ulioshauriwa.
No, wewe ulishauriwa.
Ulikuwepo.
Lakini that's mimi sinaongea sasa kwa mfano kwa mtu ambaye ashakunishauri.
Ulikuwepo.
Kwa mtu ambaye ashakunishauri. Mi ningesema creativity, consistency, be you and sacrifice. I can put that.
Yeah, hizo zote zinakuwepo.
Yeah, sacrifice. Yo, kwa hiyo kwa watu wengi ambao ni content creators, fashionists au wote nyewe, kwa sababu wote tuko kwenye, kama tuko kwenye group moja. Consistency, be creative and
I get it.
You get it. Quick question. Kwenye kazi zako zote ambazo usha kuzifanya, kuna ambazo pengine tayari ushazifanya na kuna zingine ambazo unatarajia kuzifanya. Kuna vitu ambavyo umeviona, umeona. Wewe kitu gani ambacho ulikuwa unatamani kichange?
Kitu ambacho kichange.
Kichange kwenye industry ya fashion na beauty na vitu kama hivyo. Yaani kwenye experience yako ndogo ambao unao na watu ambao ushafanya nao kazi. Kitu gani ambacho unatamani kichange?
Honestly,
Pengine kingekuwa labda kingesaidia kuinua kitu fulani au
Okay. Honestly, for how I think of that question, siko kwenye position ya kuongelea industry nzima kwa sababu yani mimi kama ni kikombe, yani basi nimekunywa huku chini kidogo, so like sijui, ila hivyo unajua kwamba models tunapata experience tofauti.
I know, right? How?
The way wewe utakuwa treated na client huyu ni tofauti na mtu mwingine atakavyokuwa treated. Yeye kazi yake inaweza ikawa na changamoto, kwako usiwahi kuona changamoto kabisa. So I'm not in a position ya kusimama na kusema kwamba kwenye career, kwenye hii industry, sijui badilisheni moja mbili tatu, ila kwa sababu hivyo siwezi nikaongelea wote kwa sababu it's different experience.
Yes, I know.
Ila tu ambacho naweza nikasema labda like tujaribu kuelewana, yani client mwelewe model, model mwelewe client, communication, hakikisheni mpo on the same line. That's all I can say.
Okay. Nimependa umeongea in terms ni kwamba you have a little experience, but Still kuna kitu ambacho umeweza kuongea na mtu akakipata kwamba wote wakubaliane kama tunafanya hivi tufanye hivi. Okay, I like that. I have this question, lakini I don't know how to put it. Let me put it this way. Do you think what responsibility do influencers and models have when shaping beauty culture?
Well, shaping beauty culture. Responsibilities. Eh, mbona swali gumu? Responsibilities.
What responsibility do influencers and models have when shaping beauty culture?
Okay. I can say models and influencers, they really need to, like, to be honest and transparent. Kwa sababu as umeshasema influencer, it means kuna watu wanakuangalia and they're expecting to do the same same thing that you're doing. So if you're cheating or maybe like unakuta kwa mfano labda mtu anafanya ni influencer wa cosmetics lakini anatumia filter akati anatangaza hizo cosmetics. Umeelewa? Sasa mtu mwingine hajui kama hiyo ni filter. Yeye anaona labda ah, huyu ana clear skin, hajui cosmetic ina nini na nini, hajui yeye ngozi yake ana allergy na nini. Yeye ameona tu kwenye Instagram fulani, mbona alivyokuwa anaitangaza ngozi yake ilikuwa nzuri, kwa anaichukua kama ilivyo, inaenda ina mzuri.
Anaichukua kama ilivyo.
So we really need to be honest and transparent. Kwa hiyo kama labda it's a cosmetic, itumie kuanzia mwanzo, yani tuonyeshe ngozi yako ilivyokuwa mbovu, ulivyopaka, ulivyotengenezeka, yani hivyo step by step. I think that's important. Also kwamba okay, sometimes we really can't afford hizo trips and it's okay. It's okay.
Can you date a model?
A model? It depends. Yeah. Kama ako na zile vitu ambazo mimi napenda, yes.
Ana shida. Because some people say models like wanakopwa na watu wengi wanawapenda wadada nini.
Ah, sasa inategemeana. Sio model tu peke yake, yani mwanaume yoyote kama hajatulia hajatulia.
Unaweza kudate mtu ambaye yuko kwenye spotlight? Anafanya chochote, labda mwanamuziki,
Yes, kwanza I think I like it that way kuliko Hata mtu akiwa I don't know, nisiongee sana, ukute hata na mpenzi wako anang'aa.
Yo.
Ukute hata kuna mtu ananicrushia huko underground.
Una crush. Kuna mtu anakucrushia kwa wewe.
In short, mimi yani sisemi kwamba fulani anafaa kwa mahusiano, fulani hafai kwa mahusiano. It depends huyo mtu ni nani, huyo mtu anataka nini, mmeelewana, chochote anachofanya, as long as it's what you want, it's okay.
Okay. Mi binafsi naonaga as for me, lakini kwa navyofikiriaga mimi ni kwamba mtu mmoja akiwa tayari anajulikana inapendeza zaidi mtu mwingine akiwa sio famous sana.
Hamna cha inapendeza bana.
Yani hiyo mi naonaga it's more safe.
Why do you think inapendeza hivyo?
Kwa sababu at least you be I do prefer vitu ambavyo somehow private and stuff.
You mean to say kwamba
Kudate mtu ambaye ni yuko kwenye spot, anafahamika sana. It's not that advice.
So advice, ndio ni nani advice watu bana? Yani just because you don't prefer something haimaanishi kwamba hicho kitu ni kibaya. Let me tell you something. You can both be famous. Ila mnachotakiwa ni kuhakikisha kwamba mna boundaries maisha yenu na maisha ya medias. Kwa mfano, wewe ulikuwa unasema kwamba sijui kunakuwa mna privacy. Privacy kiaje? This is our life.
Yani Sehemu yote ambayo mnakopo mpo, cameras ziko hapo hapo. The moment umeonekana unapita tu sehemu tayari watu washakuspot. Oh, fulani kapita sehemu fulani, tayari ushapiga picha.
Okay, kama uko hiyo sehemu, Kama mko sehemu na mmeenda pamoja, it means ni sehemu ambayo ni sawa kama mkionekana.
That's the privacy I'm talking about.
Umeelewa? Yani how do I put it? Labda niseme kwa mfano labda mmeenda tu kuchill cinema, sio cinema, mmeenda kuangalia movie. Sasa mtu akasema yule ni Eliza na boyfriend wake akapost. Hiyo sio mbaya. The kind of privacy ninaongelea mimi ni zile vitu zenu za ndani, like the other side ambao sasa it's not appropriate kujulikana kwa watu. Hiyo ndo ninayoiongelea mimi. Lakini hiyo kwamba kila hata kama wewe ukiwa sikiza, you are famous, your girlfriend hajulikani kabisa. I know Collins, Collins ana podcast yake. Nitakuposti, nitasema mmemwona msichana wa Collins, umeelewa? Yani hiyo kitu ni haikupeki.
Okay. So you don't have, I mean, we kokote fresh. Yani mtu akiwa famous.
Awe famous, asiwe Famous, as long as it's what I want, I'm gonna take it.
Do you have trust issues?
Trust issues kwa upande upi?
Trust issues in dating.
Hiyo ni topic kubwa. Okay.
Eh. Au trust issues na kila mtu.
Nina trust issues. Okay, si nisemaje? Mi nina trust issues na ulimwengu.
Ila sina trust issues na the person ambaye I'll be dating. Like if kama nimeamua I'm dating this one, I trust him. Ila sasa huku wengine mtanisamee. Yani nitakuwa na second doubts, nitakuwa niki kweli hivyo. Lakini tu siruhusigi hizo trust issues ziingie kwenye relationship kwa sababu usipomwamini mtu ndo shida inapoanza, yani sitaki iwe hivyo.
Kwa hiyo wewe una trust issue Na ulimwengu alikufanyia nini?
Na ulimwengu. Na kwa sababu watu hawatabiriki, people are so wicked out here.
Do you have a small cycle?
Small cycle.
Eh.
Ah, my cycle is big.
Ah.
Walai. Yani nitadanganya.
Wewe unaona kama No, unasema you have trust issues na ulimwengu and still yet you have a
When I say okay, small cycle ina watu wangapi?
2, 3, 5.
2, 3, 5. Mimi na genuine friends, mimi na genuine friends ambao I can count them to at least 15.
Yeah, 10
Yeah, so small cycle.
That's
Lakini they're my people.
Okay.
Yeah. Alafu when I say like cycle, so kwamba yani ndo ile yani ndo hivi hivi na yani kuna tu wale watu you just talk and it's
Yani I'm talking about wale watu ambao unaweza ukapigia anytime na wakakusaidia.
Nikawapigia anytime na wakanisaidia. Eh, actually wako wengi. Hizo 15 zote count them in.
Ah, me I have a small cycle.
Better you.
Better me. 5, 6 people.
Better you.
I think small cycle, having small cycle, it's more safe.
It depends. Why do you say it's safe?
Kwa sababu we will have few people to rely on. Ukiwa na watu wengi ambao unawategemea, some people wanaweza
Wewe kwa nini unataka kutegemea watu?
Sasa sikutegemea kama ukiwa na shida na vitu kama hivyo.
Ah, yani kwa nini ujiandae kwa shida tu? Yani ujiandae eti mimi hapa ninaweka hapa ili siku nikipata shida. That's not how life is.
Yani,
To me, okay, hiyo cycle yangu na uhakika kuna wengine hata hawajui kama napitiaga shida. Unajua urafiki sio kwenye shida peke yake. Mtu tutoe hiyo notion ya kwamba like sijui anaweza kusaidia kwenye shida. Anaweza asikusaidia kwenye shida, lakini they're still good people. Just because hakuweza kusaidia, it doesn't mean kwamba tayari ndo ashakuwa villain kwenye maisha yako eti kwamba sijui hafai. No. Sometimes kuna mtu ni rafiki yako lakini unajua kabisa hii kitu siwezi mwambia. And it's okay kwa sababu wako vizuri kwenye upande mwingine wa urafiki. Umeelewa? It's very okay. Kwa hiyo ya kwamba like rafiki sijui mpaka kusaidia kwenye shida peke yake, count me off. A friend is a friend as long as tunajua kwenye nitakutana naye, nitajua kwenye tuta vibe, najua there's energy, like it's so pure and stuff, that's okay. It doesn't matter if I can call him or her nikiwa na shida or not. I don't call people as much.
Ah. Beauty standard. When someone says beauty standard, the beauty standard which we had 20 years back, I mean 2020, 2015, 2010, 2019, it's different from now. And still people are trying to fit in. Yani kwa mfano kama kipindi kile zamani ilikopo mtu kuonekana na rangi ya kawaida asili ilikuwa ni sawa, kitu sawa, lakini recently watu wameona kwamba mtu kuwa mweusi na nini, watu wanajichubua na vitu kama hivyo. Do you think which beauty standard a society should stop pushing? Should stop pushing. Kuweka like a priority. Yani like mtu akiwa namna fulani, Ehe, yani mtu akiwa namna fulani basi ndo yule ndo mzuri.
I think waache kuihype, si ndio? Having a big nyash, guys. That is a very hard thing. Watu wengi hatuna. Kwa nini mnaihype? Ni kwani hizo si ni nyama?
Why nyash?
Kwa sababu in Tanzania, if you don't have big nyash, then you're ugly.
Sasa
Yani unaweza kuwa unataka kitu na usipate hata mtu asikuangalia, lakini akishakuwa tu msichana ana shape, amesaidika.
Sio si hata mbuzi.
Sasa ndo nini? Kumbe mwenyewe tu ni kama wao. Ntoka.
Na mimi natetea tu
So hivyo, yani just because we don't have nyash haimaanishi kwamba hatufai. Tunafaa, yani try us kwenye upande mwingine.
Nyashless.
Nyash bana, mnatutesa.
Kuna watu ambao ya nyash na warefu. Mtu akiwa mrefu anasemaga pisi ndefu ni wezi.
Eti mara sijui huyo demu wako mrefu kuna siku atakuvia babu. Guys, I feel offended every time I see that kind of meme.
Kwa hiyo inabidi watu waache mambo ya nyash na
Ah, no, hiyo nyingine hiyo ya urefu najua tu it's just a joke, lakini ya kwamba sijui shapes, big big shape. A person can be flat, flat, flat and still beautiful.
Kwa nini uwe flat?
Eti kwani ni dhambi? Kwani alichagua?
No sana. Kwa hiyo ni nyash.
Nyash.
Kuna kingine ambacho watu wanabidi waache kukizingatia sana.
Kwenye muonekano, ah ah, mimi ni nyash tu ndo inanigusa. Hizo nyingine zote nadhani nipo.
Since kuna mtu ashakwambia hiyo compliment.
Ah, yes, unakutana na mtu kwanza anakwambia, "Hebu jitahidi ule." Bro,
Si model, unataka ule nini sasa?
Ano, afu kama kuna kitu ujue ni I eat a lot.
No, no way.
I eat a lot. I think nakula hata kushinda.
No way. No way.
Yani
Nikikuwekea ubwabwa, sambusa hapo, ugali unaisha.
Weakness yangu ni kwamba siwezi kula haraka haraka, ila nipatie muda.
Ila Kinaisha.
Kinaisha, afu nipatie activity nyingine, labda niwe ka movie au tunapiga hivi story. Bro.
Wanasemaga models mna vyakula vyenu kwamba oh, sijui utaki kula kitu fulani na nini.
Na it depends na your type of body. Kama wewe ni mtu ambaye unanenepa na chakula, then it's advisable kwamba u maintain what you eat. Lakini kama chakula sio kitu kinachokuaffect, just eat anything, just make sure kwamba haupotei kwenye tunasema kwenye ile venye tunatakiwa kuwa.
Wewe hauna hizo ratiba. Wewe unapeleka.
I eat. I eat.
Watu wembamba ndo wanakula sana. Mimi mwenyewe nishakwambia.
Fundi's appetite.
Fundi's appetite.
Fundi's appetite.
Do you attend mazoezi na nini? Kwa sababu unajua ku maintain body, unajua kuna watu wanatamani mwili wako.
Karibuni.
Naonaga yani kama do you have gyms, routines and stuff?
Actually, gym routine sina. Ila kuna this type of body ambayo nimekuwa nikitamani kuwa nayo. Yani kuwa ile masculine. Yani like abs, bibi, yes, that masculine. Hiyo ndo body type ambayo mimi ninaitamani kuwa nayo. Hata kila nikisema naanza gym.
Uvivu.
Naanza Jumatatu. Ilitakiwa nianze January. I don't know what went wrong. And we're in May.
Hutaki kusema.
And I'm still hoping, yeah?
Wanasemaga hutaki kusema.
Sitaki kusema, unatakiwa tu kunyanyuka kuondoka.
Yani Yes, unataka unyanyuke uanze.
Maybe I should do that tomorrow.
Inabidi anyanyuka aanze. Ukisema tu ngoja hapa niangalie angalie hapo kijeo kikaa sawa nianze mazoezi.
So hivyo.
Utoboi.
Kwa sasa hivi sina, ila nitaanza kwa sababu napenda kuwa masculine. Yeah.
Okay. Being a model, it's hard.
Very.
Very hard.
Very hard.
Speaking of being hard, I want to ask you, what do you think people always misunderstood differently about modeling if they could see everything that happens behind the camera?
Watu wengi wanafikirigi modeling ni rahisi.
Unakaa unapiga picha, pose, umemaliza.
Ehe, akiona tu picha anakwambia ile picha moja. Picha moja tu ndo ameenda anafanya vitu vyote hivyo, lakini let me tell you, like, behind the camera things are hard.
Ndio
For example, as you already seen my poster ile ya yes.
Yes.
Do you know how many times niliruka? How many hours I've been jumping
Kupata ile position? No way. Yaani kuruka tu pale Sikufanya tu hivi tu.
just to get the perfect shot. Eti sikufanya tu hivi. Bro, like 2 hours. Yeah.
Haiwezekani.
Wanakwambia macho imeshuka chini.
Haiwezekani.
Nywele sijui imefanyaje, bro.
Haiwezekani.
Hadi nilichukua, like nilikuwa na sweat hivi juu ya makeup, natoka jasho hivi, nikapiga picha, like I wish ningeelezea watu kwamba how hard it, lakini mtu akiona tu pale, hey,
Hata mimi mwenyewe nilivyoona nasema tu, ah, sasa hapa si mtu anakaa, unaruka tu unafanya hivi shot moja, take one, umeondoka.
Nilisimama nikafanya na kwa sababu it's a shot ambayo unatakiwa ipate kwanza muonekano alafu na emotions at the same time. So sometimes unaruka, emotion hamna.
Unaruka una emotions.
Emotion hujaruka vizuri. Yani hivyo mambo mara nilikuwa nimevaa afro. Kila kitu kipo poa, afro imekuja usoni. Bro, it's very hard.
Imagine. Kwa mtu akiona anaona very simple.
Aya, tupo wawili.
Yes.
Yule mwingine kapatia, mimi sijapatia hizo emotions. Mimi nimepatia ile kule haijakaa sawa. We jumped.
Kumbe ilikuwa ni noma.
Oh yeah. Sasa yani hiyo ndo kitu ambayo watu hawajui. The thing is very complicated. Na sio kwenye upande tu wa photoshoot, hata how people get gigs, watu wanavyopata kazi, watu wanavyo hivyo, everything is so hard down here. So yeah.
It's so hard. Do you think how does fashion in Tanzania actually makes money? That's the first question. Is it event, brand deals, or selling clothes? Mostly.
Nadhani hizo zote. It depends. Unajua modeling kuna types tofauti, like kuna commercial, kuna runway, kuna body parts, hivyo. Kuna beauty modeling. Kwa wewe utaingiza pesa kutokana na side yako.
Na jinsi utavyojitangaza.
Na jinsi, yes, na yani upande uliko base. Kama mwingine anaingiza kwa kutumia hizo runways and stuff, kuna mwingine kwa kupitia beauty modeling. Kwa hiyo kila mtu anaingiza pesa kwa mfumo wake, ila zote zinafanya vizuri. It depends wewe umejibezishia wapi zaidi.
Apart from modeling, what do you do best?
What do I do best? Kwanza modeling I don't do it best.
Come on.
Yes, I think communication.
Communication.
I'm a very good communicator. I know how to start.
What's about communication? Like, do you talk much? Do you talk a lot?
I know how to start a
Do you know how to hype and stuff?
I know how to start a conversation. I know how to make you talk and I can listen. And I'm a good advisor too.
You're a good advisor.
So yeah.
Basi nimejipatia advice. Advice wangu sasa hivi.
Yeah?
Nimejipatia advice. Advisor.
Nikupatia sasa hivi?
Nah, nimejipatia advice.
Au umejipatia?
I mean, I'll be telling you.
Yes, you should do that. Same same number.
Kwa okay, kipaji kingine ambacho unakifanya vizuri. Yaani ukiachana na model, mtu akikuweka sehemu nyingine, what do you fit?
I think I fit everywhere. Ninachotakiwa tu mimi nielekezwe what am I supposed to do, honestly. Kwa sababu yes, sichagui.
Huchagui.
Why should I choose? Mi mtu wa kazi. Sina kazi nikatae kazi.
Wewe kazi. No.
So if you think you have an opportunity, as long as it's, kwa sababu siwezi fanya kila kitu, I know. I'll be like, okay, this one I can do. Okay, labda Elizabeth, I want you to do 1, 2, 3. I'll be like, can I do it or not? I can do it. Ninajua chenye natakiwa kufanya au sitaki. Kama najua, then it's bingo. Kama sijui, then I be like, so what am I supposed to do here? Then you teach me, then I do it. So yeah.
I like that. You love to learn.
Thank you.
Unapenda kujifunza.
I'm a very good learner, yes.
Yes. Who are you when no one is watching you?
Who am I when I'm
No one is watching you. Like, who are you when you're off camera?
I think I'm funny. I think I'm funny.
Yeah, that, yaani hiyo ni kweli kabisa. Because the moment uingia hapa, the stories you're making, yo. Alright, Eliza, she's so charming, she's so funny. Yaani ameingia tu story tunazopiga behind the camera. I wish mngekuwa mnazisikia.
Sasa imagine what I do when no one is watching.
Eh.
Mi kuna vitu hadi nasema like, am I the female version of Mr. Bean or something?
Yes.
Because how can a person do this?
Yes.
And yeah, I think I'm funny. Very funny.
Kuna post yako niliona ulikuwa umeenda, I guess it was the event, I don't remember properly, but ulikuwa the last post, the last slide, you're walking and you're like
I do that every time. Ni venye tu waga hawazikati.
and akasema eti wangeziona nilikuwa nimelose si ni nini or something like that.
Kama hapa tuko akati una set and stuff, I was like, that's me.
That's you.
That's me. I think it's okay.
Okay, you're funny. I like that. I have challenge questions hapa, which say it or skip it. So I'm going to ask you a question. Na utakuwa unaniambia, do you want to explain it or you rather just skip it?
Oh, to skip it. Okay, nini kinatokea if I explain na nini kinatokea if I skip?
Okay, if you skip it, I'm going to the next question.
If I explain?
If you're gonna say it, then
Hamna zawadi. Mbai kazi ni ya bure sana, hamna zawadi.
Alright. Wataka zawadi ila basi vile in every question 200.
200. Sure. Nikiexplain 200.
Fresh. Unachukua 200?
Fresh.
200?
Leta. Yako maswali mangapi? Utafika buku.
Weka bia gani? Weka bia gani kwanza?
I'm not chaga.
Yo, weka bia gani?
Fipa.
Mpipo unapenda hela hivyo? Umechanganyika?
Sina kada.
Ah, ukikaa nalo lazima upende hela.
Kada.
Kila kitu ni mchongo.
Yes, kila kitu ni fursa. Yeah.
Okay, I'm going to start the first question. Have you ever caught feelings for your best friend's man? Say it, skip it.
Best friends man, like my best friend. Yani nikuwe na best friend alafu mtu wake. Na explain sijawahi. Na ni kwa sababu labda unajua ile like just because you're best friends haimaanishi kwamba ndo mnapenda vitu sawa. Sometimes you'll be like, girl, hii ni nini huko umekufia hivyo? Ni nini? Umeona? Au sometimes ile tu I also respect. A man can be very good, lakini I respect kwamba huyu ni mtu wa rafiki yangu. My friend is happy with him and
Hujawahi.
japo tukiwa tunakutana tunaweza tukawa tunaongea, hi Eliza, vipi?
Wewe je kutokea mtu akakuchukulia akakuibia kabisa?
Zekina sijawahi. I went, nah. Nah. Sijawahi.
Ah, okay. Have you ever dated someone just because you were tired of being single? Oh, no, na dawa mimi nimekaa single miaka 2 jamani. I'm so done with this shit.
I feel attacked.
I need someone.
Yes, I have. Sometimes maisha bana inafaa ikuwe na heka heka. So yeah, you be like, let me just try it.
Wow. Mara ngapi?
Na mara moja tu nadhani.
Oya, wanatuchezeaga.
And
Wanatuchezea. Kumbe wanatuchezea.
no, unfortunately ni kwamba yes, sometimes we are tired, sometimes life is getting, I mean, inakuwa inaboa.
Usiona date na kila mtu kajua anataka kudate. Some people are tired of being single, bro.
Lakini sasa ilivyotokea ni kwamba I started it out of being boring and it turned out to be something very sweet ambayo ilikuwa like the love ilitokea sijui ilikotoka and something very very nice.
Ulikuwa umekaa kwa muda gani hapo single?
So yeah. Ah, sijui, sidhani kaa, lakini kwa muda mrefu. Hizo ni memories ambazo sidhani kaa zina space kwa kichwa yangu.
Lakini you enjoyed it.
Yes.
Somehow.
So kwamba yaani unavyoongea, unavyosema I enjoyed it, as if nilikuwa namchezea mkaka watu.
Ilikuwa ilikuwa kuja.
No, I didn't kumchezea. We enjoyed. Sisi wote tulienjoy.
Asija kaona this interview.
Yeah, atajua, haezi ona. Lakini it was fun with him. Na ye mwenyewe he admitted kwamba it was fun with me, so yeah.
Wow. Okay. What's your good song to scream in the shower? Kwanza, do you sing in the shower while you're taking shower?
Who doesn't? Who doesn't? Come on. Everyone do that.
I also do that.
Yes, and it's nice. Inafanya session inakuwa rahisi. Session inakuwa fupi.
Nyie mnaoga masaa mangapi? Nyie mnaoga ya kuimba
Ah, for real, naoga muda mrefu. Yaani naoga muda mrefu. Bafu ya kushower kwangu itakuwa ngumu. Labda huyo mwingine asiwe na haraka.
So what's your good song is to scream in the shower?
To scream in the shower. Sana sana napendaga hizi, I don't know, hizi Kenyan songs kwa sababu zinakuwa na mashairi mazuri. Alafu in short mi napenda nyimbo ambayo naimba niwe naijua mwanzo mpaka mwisho ili nisistuck mahali. So maybe utanikuta naimba huko Sauti Sol, sijui nini hivyo.
Okay, you love Kenyan music.
Yes, napenda mostly Sauti Sol.
Sauti Sol. Can you sing?
Sauti Sol kuna yule sijui anaitwa nani?
Nyashinski.
Hmm?
Nyashinski.
Yeah, Nyashinski is a very good artist too. Kuna mwingine bana.
Jerry. Jerry.
Jerry. Ah, usimgombanishe.
Nikita Kering.
Usimgombanishe na watu maarufu.
Nikita Kering.
Usimgombanishe na watu maarufu. Nitaishia hapo.
Nah, they're just musician. I mean, unasema tu ambao unawapenda.
I know, right?
Binafsi mimi napenda kusikia Sauti Sol, Nikita Kering, Jerry.
Yes, lakini Nikita is doing good.
Nyashinski. Yeah, Nviiri the Storyteller, Bien Soul. Okay.
So na correct. So kwamba hao ndo my favorites. Uliuliza wenye napenda kuimba nikiwa shower. I don't have favorites. Mimi msanii yoyote, toa ngoma yako as long as it's a bang.
Kuna watu wengine wakiwa wanaimba wako kwenye shower wanaweka Celine Dion.
Eh, and hiyo lazima nikauke. Ah.
I like that. I also do that. Actually, mimi nilikuwa naelewa ku take shower. That's it. Lazima niweke na muziki. Mpaka nasemaga nikija kujenga my place, I need to have a sound system in my bathroom.
For real. For real.
Kuna just this feeling unakuwa kwanza uko uboeki hata kuoga, unajua.
Yeah, si ndio nakwambia inafanya session inakuwa rahisi.
Yeah, inakuwa rahisi. Okay. This is so funny.
Mbona unacheka?
What's your most embarrassing public moment? Say skip it.
The most of course nimegundua hii kitu, I'm gonna say it all.
Embarrassing public moment?
Sijui hata kuna swali ya kuskip. Okay. Let me think. Yeah. Ha.
Yeah. Huh? What happened? What happened?
So I went to this event. Unajua it was noisy and stuff and kama ilivyo kawaida, like, "Can I do a interview with you?" Mimi huyo sawa. What happened ni kwamba swali likaulizwa, sijalisikia. Umeelewa? Okay, kusikia kila mtu anasikia, sijalielewa. Umeelewa? So I was like, kwani amesemaje? And then afu ni mtu fulani hivi ambaye like yani hizo interview zake zinafuatiliwa. So afu hata pale tuliko kulikuwa na watu wengi. Ko nikasikiliza, nikajaribu kutafakari labda amesema nini. I still didn't get it. Guess what? Nikatoa jibu langu mwenyewe. I didn't know ilikotoka.
Ukatoa unachokijua.
Yes. Nikatoa jibu langu mwenyewe. And she was like, and I was like, kakuaje? Sasa hofu yangu ilikuja like, what if she posted like Instagram, kila mtu atakuwa like kichwa maji.
Sorry. Posted it. Utaonekana kichwa maji. Hey.
No, yani hiyo kitu ilinistress sana. Lakini yeah, I passed over it. I'm okay.
She didn't post it.
I don't know. I hope she didn't.
I hope she didn't. And I realized kama you gave the wrong answer.
Si nilikwambia alifanya like, afu the cameraman was also like,
Yo, bro.
And I was like,
Hamna event ya tukio lolote ambalo kutokea embarrassing moment?
Na hizo nyingine zote zinavumilika, zinaongeleka.
Hata zinavumilika. It's not okay. Me, I have one. Nishai kuanguka in a public transport. I was just in basi limesimama and I was nashuka sasa. Unajua kuna zile unashuka kwa dada ile unataka kushuka fulani. Guess what happened?
Kuumia.
Nah, but pale stendi watu walikuwa wengi.
Warembo vipi?
Eh, sema it was way back. Nilikuwa kama form 4, I don't know.
Hata.
Form
Kama kwani uko form 4 ndo uone warembo?
Yani bado na remember na imestick kwenye kichwa. Means I was so embarrassed.
Yeah, that's a trauma, bro.
Ila nikaanguka au nikayayuka pale chap chap, tafuta pikipiki nipotee.
Mimi naambia marafiki zangu, like, mimi nina tabia ya kuimagine kitu before itokee. Kiatu kimenikatikia, yani pale ndo nimeingia tu geti la kwanza, which is mbali, ambao kuna kuwaga na usafiri wa kila siku, ila by that day hakukuwapo nayo. My phone ilikuwa imezima, maana nimetoka from a very long day, siwezi hata kusema na Bolt au nafanya chochote. So I had to work. Nimetembea peku from, kama kuna mtu atakuwa anaangalia hii podcast na anajua maeneo ya chuo, geti la ardhi mpaka hall 4.
Hall 4 hostel huku za Magufuli huko.
Ndani kabisa, yani chuo ano Magufuli unashuka hivi, hall 4 unapandisha hivi, lakini same same distance. Kutoka sasa nimefika pale maeneo ya Kefu hivi, maana ilikuwa ni saa 4 saa 5, nakuta sijui watu ndo mtoka kula sijui, wananiangalia like
Fresh. Iko saa ngapi?
Unbothered. Ilikuwa saa 4 inaelekea saa 5 usiku. Maana ndo nilikuwa nimerudi.
Na siku ambayo kiatu kinakuharibikia ndo watu unawaona unakuta
Wazuri, oya, warefu vipi?
Namna kitu unaweza fanya.
Kuna kitu unaweza fanya ni kujifanya tu uelewe. Nadunda.
That's crazy. Body counts doesn't matter. Say it or skip it.
It doesn't matter. You want to know why?
Body counts. Yes.
Okay, let's say you get to know someone, si ndio? Na much energy you like, the mindset ni mtu ambaye unataka, everything is so like the energy is like giving, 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 and then unakuja gundua labda body count yake iko 50, si ndio? What will it change? Like utaenda kumwacha just because the body count ambayo ilitokea hata hukuwepo?
Kwa fresh.
Fresh. Kwani nini?
Ah, yani
Yaliyopita yamepita, tugange yajayo.
Huoni kama ni red flag? Ah? I don't know.
Red flag kwa nini? Okay, are you really going to judge someone kwa sababu ya maisha yake?
Sounds like
Just because you haukuwa part of it?
Ah, kwa kama amebadilika, anaweza kama amebadilika.
Yes, so na hata wewe mwenyewe unaweza ukaongeza kwenye 50 ukawa 51, maisha yakaendelea na akakutana na 50 akampenda, yani hivyo. I don't think if it matters.
Ah, kwa upande wangu mimi naona kama ina depend. Sometimes inaweza ikawa ina matter.
Yani nini ni what I know, it doesn't change anything. Anything.
Anyways, naomba uniambie hapo body counts zina count kweli au hatu count chochote, fresh tu tunaishi naye?
Hamna kitu, unamwambia nini? Hamna cha kumwambia. Baruza.
Unabaruza au tunaenda naye hivyo hivyo?
Ruka naye.
The last question. What's something about people? What's something about you that people never guess? Say it or skip it.
Sasa si nitakuwa nimewapatia siri. Should I skip it?
It's question. Just people don't guess. Can be anything.
Okay, you want me to People don't guess.
Yeah, inaweza ikawa sio secret. Inaweza ikawa ni kitu chochote tu.
Ah, I get it. People will never guess. Like ukiniangalia nje, you'll never guess kwamba if I'm eating my food on bed, I won't wake up kuipelekea hiyo sahani jikoni. Bro, tutafika asubuhi.
Unalala vyombo.
Nalala na vyombo. So vyombo peke yake, let's say labda nakala, nina hii kitabu yangu ya kuchora. And then I'm sleeping. Naisogeza hapo pembeni, I sleep.
Kidogo tu. Fresh.
Yes, fresh tu as long as na kama ni bakuli isiwe sehemu ambayo itavunjika, tutakutana asubuhi.
Haikusumbui. Au usumbuki
Nilivyo mwembamba hivi na kitanda ni kubwa.
Ah, ukikuta chakula chini hapo. Ah, I say, huu ni uvivu. It's not like uvivu, but it's kwa sababu mimi mwenyewe hiyo tabia kweli ninayo. Yaani hiyo tabia So ni uvivu, lakini ni kama ina depend na mtu kama umechoka, unajua kuna vitu kama hivyo.
Kumbe unaniambia uvivu, kumbe mwenyewe ni kavivu. Mwisho wa siku, okay, it doesn't change umepeleka, hujapeleka, si umeshakula, umeshiba, yani sasa hapo shida iko wapi? As long as tutaitoa asubuhi, mimi sioni hata ni shida. I know people will be like, "Oh, mwanamke gani? Mwanamke hutaki kuwa." Sitaki kuwa mwanamke mnayetaka.
Hutaki ndo.
I'm gonna live my ways.
Noma sana. Yo, thank you for your time. Thank you for showing up.
Thank you.
It was so nice having you actually. You have the vibe.
It's always nice being with me. Sema ukweli.
Hey, it's so nice.
Sema ukweli.
It's so nice. Me for the first time to meet Vintage, you had that vibe. Yani mpaka sasa hivi hata leo ulivyokuja hapa nimesema hapa behind the scene. Story ambazo tulikuwa tunapiga. Yani mtu angeona kwa story tulikuwa tunazopiga ndio zingekuwa sasa ziko zinaonekana hapa. You have a vibe. You're so charming.
Thank you.
Hoping next time you're gonna show up and hopefully kitu unachokifanya, keep doing it. You're doing great. You're doing good.
I wish you more endorsement, more success. Yeah, unafanya poa sana. Actually, watu ambao hawajaangalia hiyo movie yako ambao wewe unasema ni chawa, mnaomba mkaiangalie jamani. Muone Eliza in terms of being chawa, akiwa chawa anakuaje? Ehe, kwa hiyo you can finish up with your accounts, your IG accounts, Instagram, TikTok. Yeah. Watu wanakupata vipi, you know?
Okay, so hi guys, hi again. As I said before, my name is Elizabeth Salamba. You can get me on, okay, I am a fashion model. Mostly hiyo ndio kitu nafanya zaidi. Hizo nyingine tutazielezea this time. So on Instagram utanipata kama Salamba Elizabeth. Salamba Elizabeth. On TikTok haina haja ya kunipata. I'm doing nothing kule. Kule ni kwa ajili tu ya kuscroll, so I don't stress as much. Ila on LinkedIn, are you using LinkedIn?
Yo, using LinkedIn.
Are you using LinkedIn?
I have, yani inabidi mimi na LinkedIn.
Yeah, so kama una LinkedIn na unataka kuconnect na mimi, utanipata kwa Elizabeth Salamba. That's all I think. Up then tena. What else?
X. Twitter.
Snapchat, I'm not using. Twitter, I'm not using. Yes.
That's all.
Thank you.